Yetu.
Now, Coast leaders have called on the National Cohesion and Integration Commission, NCIC, to take firm action against politicians accused of propagating hate speech, warning that failure to act could fuel violence ahead of the 2027 general election. Speaking during an empowerment forum in Mombasa, the leaders criticized the commission over what they described as selective enforcement, claiming it has failed to hold influential politicians accountable for divisive rhetoric.
Mambo ya kawaida hayo, si wajua mipango ya kando.
Inasema nini? Sasa tuko maeneo salama, tuko maeneo
Kwa ofisi yako manake.
Mwingine wacha wewe.
Like to see NCIC wanakuwa ahead of issues like that. Hatufai kwamba sisi ndo tunawaambia hizi. We want to see them executing cases. We want to see a strong, independent and just NCIC. Isiwe mwananchi wa kawaida, bodaboda, mtu wa tuktuk akisema kitu kibaya anapelekwa ndani. Viongozi wakisema vitu vibaya unaona wamenyamaza, eti wameogopa. We want to see independent NCIC for the sake of peace going into election next year. Hatutaki nchi yetu ambayo tumeifightia kupitia 2010 constitution kwamba tunaenda katika anarchy, state of anarchy.
Napenda kutoa wito kwa vijana. Hapa Pwani tunajua kwamba kuna hulka ya vijana kutumika sana wakati wa siasa katika kutumika kama goonism. Sisi tunasema ya kwamba siku ya leo tumeshuhudia Mheshimiwa Alfayo akitoa katika kutengeneza CBO, na kuna madereva wengi sana vijana ambao wanaweza kufanya kazi za udereva kama tuktuk waweze kusaidia kwa namna hiyo. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba huu sio muda ambao viongozi ama vijana wanakubali kutumika kwenda kufanya shughuli kwa niaba ya viongozi wa mambo ya kisiasa. Tunahimiza ya kwamba vijana wakuje wajumuike na mambo kama haya waweze kusaidika kusonga mbele.
Now, a section of youth leaders have launched an